Anachofaa kukipokea jioni ya leo. Who are you? Wamepoteza njia, usiwe vile unafaa kuwa. Lakini jioni ya leo unaenda kupokea kile unafaa kuwa. Unang'ang'ana biashara haiendi, maana sio mali yako, hayo ni wengine. Wewe ni nabii wa Mungu, wewe ni mwimbaji wa kipekee, wewe ni mtu mkubwa sana. Yes, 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 yes. Funga macho yako sasa, funga macho yako, weka mikono juu, anza kujiona ukiwa kwa nafasi yako sasa. Ndio, ndio, jipeleke kwa nafasi yako wewe, jipeleke kwa nafasi yako. Nafasi yako ni ipi duniani? Mungu alikuita ukuwe nani? Uliumbwa ukiwe nani? Naachilia, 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 naachilia Bwana, naachilia kila mtu apokee cha kwake, cha kwake Bwana, cha kwake. Achilia moyo wako kabisa. Reka bagada Bwana, waachilie, waachilie Bwana. Walipotezwa njia, hiyo njia walielekezwa haikuwa hiyo, wakapelekwa njia ingine. Bwana wasaidie, Bwana wasaidie. Shuka sasa, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana. Wanapokea, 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 wanapokea. Kila mtu anapokea nafasi yake, anapokea nafasi yake. Na achilia nafasi yako leo, iliyoibiwa, iliyonyang'anywa, na iachilia, na iachilia, na iachilia. Walikuibia njia yako, leo nakurejeshea njia yako. Oh my God, uliitwa kuwa muombaji, pokea roho ya maombi. Uliitwa kuwa mfanyabiashara, pokea roho ya kibiashara. Uliitwa ukiwa nani? Tangu ukiwa mdogo ulipewa nini? Wapokee vyao, kila mmoja apokee cha kwake. Pokea cha kwako mtumishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea roho ya kinabii, pokea roho ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea cha kwako mama. Yes, yes, ndio hiyo, ndio hiyo cha kwako. Ndio waliiba cha kwako kizuri, na kuletea leo, na kuletea leo. Wewe unarejesha vya kwenu. Kila mtu atakaa kwa nafasi yake. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea cha kwako naye pia katika jina la Yesu. Na achilia kila mtu apokee cha kwake. Pokea. Take it in the name of Jesus. Na achilia kila mtu apokee cha kwake. Pokea cha kwako katika jina la Yesu. Take it in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Take it in the name of Jesus. Pokea kila mtu apokee cha kwake. Pokea chako. Yes. Yes. Chochote chako alichokuwa nimekurejeshea leo ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Pokea. In the name of Jesus. Take it. Take it. Enda chini. Chini ya mamlaka ya Bwana. Take it. In the name of Jesus. Na achilia kila mmoja. Weka mikono juu, achilia mlango kabisa. Kila mmoja afungue moyo wake, achilie. Yes, yes, yes. Wanapokea vya kwao. Pokea cha kwako. Pokea, pokea. Wamekupoteza njia eh? Hiyo njia yako naifungua leo na kurejesha kwa njia. Leo ni marejesho kwa njia. Fungua mikono hii na funga hii. Hivi ndivyo wamemfunga. Wamefunga mikono yake asipokee vya kwake. Mikono yake imebeba mafanikio ili awe anajifunga mwenyewe asijiamini. Leo mimi namfungua huyu mwanamke huyu, atapokea vya kwake kabisa. Fungua mikono kabisa hii. Fungua mikono hii. Fungua kibaya. In the name of Jesus. Naachilia. Ondokeni. Ondokeni kwa njia yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tokeni ndani yake. Mnataka apotee, apotee. Apotee huyu mwanamke. Huyu atakuwa mke mwema wa mtu. Maisha yake yataendelea vizuri. Toka shetani. Toka majini. Hamtampoteza barabara yake. Nimeamuru kwa jina la Yesu. Pokea njia yako ndio hiyo. Hata kuona njia yako sasa. Hiyo ya kipepo naiondoa. In the name of Jesus. Take it. Kwa jina la Yesu. Yes, yes. Enda pale mbele upokee cha kwako leo. Unateswa sana na vile uko na Mungu mwingi ndani yako. Reka bagada, reka bagada. Yaani Mungu anakuinua mpaka unakula sadaka meli. In the name of Jesus. Pokea cha kwako. Katika jina la Yesu. Weka mikono kila mmoja atakuomba. Pokea cha kwako. Pokea cha kwako. Mungu anasema hivi. Sikiza kwa makini Mary. Naongea nikiwa rohoni. Mungu anasema hivi. Alikupenda tangu mwanzo na alikuita hata ukiwa tumboni mwa mama yako. Lakini anasema hivi, uwe na siri. Kuna mambo Mungu anataka kuaminie ya maisha ya watu, lakini unajikuta mara wakati mwingine yanaepa kwa sababu ukishayapokea unaweza kuyaongea. Leo Mungu anakubadilishia hatima yako.
Ndio, utaanza kula sadaka saini za familia zenu. Wataelekeza pesa zako sawa kwako tena na kufungua. Leo kawe nabii wa kifamilia, ufungue familia yenu ili Mungu akuinue. Muinue, mlete hapa huyu mwanamke. In the name of Jesus. Nawekelea nguvu juu yako za kiungu leo. Naziri na kuwa naziri na wanadamu, ili ukimwombea mtu usimwombee mwingine. Weka mikono juu. Kuna vitu vyako vimezuiliwa vingi, sababu watu wakikwambia shida zao unaweza ukasiongea. Mungu anazuia. Leo Mungu anapaka kinywa chako moto, kala moto. Pili alipaka Isaya, mdomo kabebwa, kakamatwa, mdomo wako kamatwe. Take it. Kutoka leo. Sikia. Sikia, lemewa kabisa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kuna siri ya Mungu ataweka ndani yako mama kuanzia leo, na siri kubwa itakuwa ni ya kanisa. Ndiyo baba, ndiyo baba. Na kuona unakaa kwa chumba, kanisa linakupa chakula, unaishi maisha mazuri ukiliombea kanisa. Bwana anasema alikuleta Bagamoyo kwa ajili ya kanisa hili, sio watoto wako tu. Ndiyo, pokea siri ya Mungu sasa ya ufalme wake. Chukua, chukua, chukua in the name of Jesus. Wache kuombea kanisa kuanzia leo. Pokea siri ya Mungu ndani yako. Take it. Chukua. Chukua siri ya Mungu. Chukua cha kwako katika jina la Yesu. Na kuona ukiwa mbele ya wafalme wewe Bwana. Wewe una vitu vya Mungu ndani yako vizuri. Watu wanapokea vitu vyao. Chukua ya kwako. In the name of Jesus. Take it. Katika jina la Yesu wanapokea vya kwao. Come here. Leta hapa. In the name of Jesus. Kipawa chako wanataka kukigawa, lakini nimekikatalia kikae ndani yako. Chukua nguvu za Mungu kwangu leo. Pokea za kwako. Pokea! Katika jina la Yesu. Kila mmoja endelea kuomba. Watu wanapokea vitu vya kwao. Ndio, ndio. Cha kwako kianzia tumboni, kipande kichwani na masikioni. Ndio, maisha mazuri. Pokea, pokea. Chukua hapa. Chukua hapa. Chukua nguvu ya Mungu. Lemewa kabisa. Muendelee kuomba jamani. Kuna nguvu za Mungu zinatawala hapa. There is power of God here. Kuna nguvu za Mungu zinatawala hapa. Shh, take it. Chukua. In the name of Jesus. Leo nawarejesha katika njia zenu. Njia yako iliyoibiwa leo nakurejeshea. Nawarejeshea njia. Vile nakurejesha kwa njia. Wewe ndio utakayeokoa watu wengi hata kwa nyumbani. Take it in the name of Jesus. Watu wanapokea. Wewe Mungu amekuita kuokoa familia zenu, mume wako na watu wenu. Leo nakurudisha kwa njia ambayo Mungu alikuandalia. Ungali mdogo, Mungu alikuandalia kwa kuokoa watu wengi na kuhubiria Injili. Kinywa chako naweka kala moto. Utakuwa mhubiri wa Injili, sio biashara tu. Utahubiri Injili. Pokea moto wa Bwana ndani yako leo na kutamkia mimi. Utakuwa mhubiri chini ya mchungaji Zakayo Kalebi. Utakuwa mwinjilisti wa moto. Utatangazia watu hakuna mahali pengine pa kujificha ni kwa Yesu. Leo nakuinua. Picha zako zitakaa mitandaoni ukimtumikia Mungu. Pokea moto ndani yako. Take it! Majini hayatakuja tena. Majini kwako yameondoka. In the name of Jesus. Kila mmoja apokee maisha yake. Mama wawili, leo nakupokeza maisha yako. Pokea maisha yako leo. Pokea maisha yako leo. Ulipenda ndoa lakini ndoa inakuwa na shida. Pokea maisha yako sasa. In the name of Jesus. Pokea kile unafaa kufanya. Chukua, walikunyang'anya nimekurejeshea. Nakurejeshea. Pokea maisha yako in the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kile Bwana amekuandalia. In the name of Jesus. Pokea biashara. Pokea biashara. Maisha yako yaendelee vizuri kwa jina la Yesu. Pokea ndoa yako in the name of Jesus. Hawatakuzuilia kwa ndoa na hutateseka kama mama yako alivyoteseka. Hautalima mashamba ya shida kama yeye. Wewe utakuwa mwanamke wa kipekee, unazaa watoto, unalea, na kwako hakutakosa pesa. Nyumba yako itakuwa na pesa nyingi sana. Atakayefanikiwa kukuoa apokee utajiri na heshima in the name of Jesus. Na kubariki kama nabii wa Mungu. Na bariki maisha yako. Mleta hapa, usimwache akimbie. Yale maisha mama yako alipitia hautayapitia. Yale maisha baba yako alipitia hautayapitia. Nimekutamkia kuanzia siku ya leo, utazaa watoto wanane na wote ni watoto wako. Utakuwa na pesa nyingi. Wewe utaajiri wafanyikazi nyumbani kwako. Nimefungua mbingu yako ikawe huru katika jina la Yesu. Kama nabii Mungu ambaye nimesema. Shh, in the name of Jesus. Pokea cha kwako katika jina la Yesu. Kila mtu apokea cha kwake. Chukua! Take it in the name of Jesus. Watu wanapokea, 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 wanapokea. Baba mimi simama mbele. Upokee kwa niaba ya watoto wako. Chukua maisha yako in the name of Jesus. Chukua maisha yako. Chukua maisha yako. In the chukua maisha yako ndio hayo, apokee.
Pokea maisha yako tena mara pili. Pokea maisha yako. Pokea maisha yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokea maisha yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokea maisha yako mwanangu. Na kuunganisha na madhabahu ya Bwana. Yes. Yes. Na kutoa kwa mizimu. Kwa hii ngirasi. Katika jina la Yesu. Mama Joana, njoo hapa mbele katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Yes. Shika hii kalamu. Utamkabidhi. Sikiza nikwambie. Maisha mliopitishiwa na wazazi hayatakuwa sehemu yako tena. Leo na kutoa kwa ile misingi ya uchawi. Leo hakuna uchawi utakaofanya kazi kwako tena na kurudisha kwa barabara yako. Maisha yako yatakuwa mazuri kuliko jana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama nabii wa Mungu nimekufungua, nimekuondolea mandawa ya kichawi mlioga nayo siku zote, nimekuondolea uovu wa kila namna, na achilia nguvu za Mungu zikukalie. Unapoondoka kwa hii madhabahu kurudi Mwanza, maisha yako yawe mapya. Chukua maisha yako, toka kwa uchawi, toka kwa uganga, toka katika jina la Yesu Mungu aliye hai, in the mighty name of Jesus. Nisikilize wewe mwanamke huyu, nisikilize wewe. Hii midomo yako hii inafaa kuhubiri Injili. Kuja hapa. Hii midomo yako hii ni ya kuhubiri Injili hii. Fungua midomo yako. Hapa kuna vitu vya kiungu. Kunywa moto huo. In the name of Jesus. Wewe mdomo wako sio ya kuongea vitu vya ovyo tena. Shh, take it. Take it. Take it. In the name of Jesus. Chukua. Katika jina la Yesu. Kuna watu walipotezwa njia. Hautapotezwa tena. Wewe ulipotezwa njia ungali mdogo, lakini mara hii Bwana anakurejeshea njia yako. Ichukue njia yako katika jina la Yesu. Ichukue njia yako. Kule bibi yako hakufika na mama yako, utafika mara 7, mara 8, mara 10. Chukua barabara yako in the name of Jesus. Sababu ya kumwamini Mungu wangu, pandishiwa hatima yako kabisa katika jina la Yesu. In the name of Jesus.